Ujambo mtangazaji, mimi ni Kelvin Bwijia, muratibu wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo, pia mkuu kiongozi mutafiti wa maswala ya usalama, pia expert en mediation communautaire. Mtangazaji, utafahamu leo tuko déjà tarehe 13 mwezi wa kwanza 2026. Utafahamu kama waasi wa M23 waliingia mu ville ya Uvira depuis le 10 mwezi wa 12 2026 aux environs ma 11h30 minutes. Kwa sasa wamekwisha kueneza mwezi umoja mmuji wa Uvira. Le 10 janvier 2026 njo wameeneza mwezi umoja, na utafahamu kama wameweza commettre tayari ma violation ya madroits humains, wameua watu, wamenyang'anya mali ya raia, wamevioler, donc ma actes zote za mbaya ambazo zinakuwaka nasikika mdunia, ile ni maactes yote ya warebelles wa M23 wamecommettre mumuji wa Uvira et ses environs. Tuko tunaendelea kupoteza watoto, kuenregistrer vifo kila wakati. Donc mambo ya samani, maofisi zote, mabureaux zote ya administratif za madifférents services ya leta muji wa Uvira zote zimeporwa na waasi wa M23. Direction ya vile vitu vilikuwa vinapelekwa Rwanda. Ile ni mambo tuko tunaendelea kucondamner na kualerter toujours opinion nationale que internationale par rapport ya situation ya waasi wa M23 wanaendelea kucommettre muji wa Uvira et ses environs. Na utafahamu kama pour le moment tumekwisha kuréaliser à peu près plus ya 2000 personnes ambao imekwisha kuuliwa mu ville ya Uvira. Zaidi ya watu 2000 ndio wamekwisha kuuliwa mumuji wa Uvira na mali mingi ya samani kupelekwa. Ile ni mambo tuko tunaendelea kualerter opinion nationale que internationale, ijapokuwa ma pourparlers, ma dialogue ya Doha, ya Washington, ya cessez-le-feu, warugaruga hawako wanaisikia. Ni kusema tu kama tumealerter tena jeshi letu la FARDC ambao ni jeshi limoja la kitaifa ambao tunakuwa nalo, liangalie si litarenforcer ma mécanismes na wasaidizi wa wazalendo ambao wakingali kumulengo ya kutetea wananchi. Na aussi il est vrai que parmi wa raia kuna waraia nao wako na esprit patriotique ya kuwa wana dénoncer, dénicher tout cas suspect pour que wakuu viongozi wa usalama waendelee kufuatilia mambo kaza wa kaza. Na mwa ile ile, mtangazaji, utafahamu kama Wakongomani wengi wamekimbia makambini na masites de transit zimoja zimoja za Bujumbura, Tanzania, na wamoja wameenda mu ville ya Baraka mu territoire ya Fizi, na wengine wameenda mu haut et moyen plateau ya Uvira, Fizi, Mwenga, kwenda angalia kama wanaweza pata refuge, fasi ya kuishi. Wale watu wanaendelea tu kupata maisha mabaya, watoto kufariki, mambo ambao huyu rebelle wa M23 Rwanda imekuya imposer Wakongomani, vitu ambao Wakongomani wa souverain primaire hawakuwa wanajua, mais wa souverain primaire sisi ndio tunaendelea kusubir, tunaendelea kuenregistrer maafa, tunaendelea kuenregistrer macas fulani fulani ya maviolation ya droits humains. Na utafahamu kama mu ville ya Uvira pour le moment inaweza kuwa na idadi ya plus ya 400,000 habitants ambao wako sasa mu ville ya Uvira. Na utafahamu kuna raia ambao wamekimbia makambi kaza wa kaza za Burundi. Kwa sasa tumekwisha kuréaliser idadi ya zaidi ya watu 100 ambao wamekwisha kufariki mkambi, kwani mkambi maisha ni magumu, watoto kufariki, ukosefu wa maji, ukosefu wa madawa, yaani ukosefu wa chakula, watu wanafariki kila wakati.
Par jour kunaweza kuhesabiliwa idadi ya watu tano, watu sita, watu mnane, watu kenda, yani watu wanaendelea kufariki. Tunainterpeller wakuu viongozi, serikali ya mkoa, serikali ya Kinshasa kujiimpliquer, wa sénateur, wa député ambao wakingali na mlengo ya kutumikia raia waendelee kabisa kurenforcer ma mécanisme ya maplaidoyer, wakina wa député, wakina wa honorable Claude Misare, kwani anaendelea kutetea kabisa, wakina honorable Bisimwa Sinderi wanaendelea kabisa kufanya maplaidoyer ma niveau zao, na wengine wa député kaza wa kaza, tunawainterpeller toujours kukuwa na esprit patriotique, moyo wa kiutu wa kuendelea toujours kurenforcer ma mécanisme ya maplaidoyer, kwani raia ambao wamekimbia makambi fulani fulani pa Burundi wanaendelea kusouffrir. Même wale wenye walikutaniwa biko ma maison d'accueil wanaendelea toujours kusouffrir. Hata wale wamekimbilia Tanzania wanaendelea kusouffrir, yani kupata chakula ni vigumu sana. Wakuu viongozi surtout les niveaux wajikaze kabisa kujiimpliquer pour que nchi yetu ya Kongo ipate amani, na kwani adui Rwanda haiko leo njo ameanza kutuagresser, ameanza kutuagresser depuis 1996, kwani yeye alikutaniwa tuiko ku Sud Kivu mumwaye au plateau za tarafa za Uvira, Fizi, Mwenga, alikuwa toujours iko représenté na Ngumino Twirwaneho Androide, njo walikuwa wanareprésenter wa M23 AFC M23 na wafadhili wake wa Rwanda. Ile ni mambo tuko tunaendelea kualerter wakuu viongozi wote, wazalendo wote, surtout les niveaux wajikaze kurenforcer mécanisme ya plaidoyer na kujikaza sana kumettre article 63 kila mtu ya utetezi wa nchi, yaani période kila mkongomani si vizuri kubakia madistraction, ila inabidi kila mkongomani kufanya kazi ambao anapasha fanya kwa juu ya utetezi wa raia, kwani tuko tunaendelea kusouffrir muda kwa muda. Na mimi kama vile mratibu wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC, pia mtafiti wa masuala ya usalama na expert a médiation communautaire, tuko tunaendelea kurenforcer ma mécanisme na ma stratégie za maplaidoyer. Hatuchoki, ijapokuwa tuko wakimbizi, tunaendelea kupitia maisha mabaya sana mu ville ya Uvira SSA.